Na kufuatia takwimu za hivi majuzi zilizotolewa na Mamlaka ya Kitaifa ya Kampeni dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya NACADA zinazoashiria kuwa kaunti za eneo la Magharibi zinaongoza kwa unywaji pombe haramu na aina nyingine za pombe, wadau katika eneo hilo sasa wanachukua hatua mbalimbali za kukabiliana na hali hiyo, hasa ikilenga vijana ambao ni miongoni mwa makundi yaliyoathirika zaidi.
Major research after every 5 years. So our recent research ya 2022 inaonyesha Western region inaongoza kwa pombe, all types of alcohol. Tukienda chang'aa sisi ni number 1. Tukienda traditional liquor sisi ni number 1. So we are doing prevention programs from the grassroots kwa sababu ni isha kuongea na vijana.
Lengo letu kubwa ni kufundisha vijana wetu kukaa vizuri, kujua kwamba hii michezo inaweza kuwasaidia, kujua ya kwamba madawa ya kulevya na pombe ya haramu si mzuri, na kuweka amani katika hii hamisi yetu pia ni kitu ya muhimu ili tuweze kupata maendeleo.